Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Hivi leo nataka kuzungumzia janga kubwa ambalo jamii inaona ni jambo la kawaida, nalo si jambo lingine isipokuwa swala zima la wasichana kutoa ujauzito au kutupa watoto. Tabia hii ni miongoni mwa tabia ambazo zilikuwepo kabla ya kuja kwa Uislamu. Walikuwa kabla ya Uislamu, miongoni mwa makosa yao walikuwepo nayo ni kuwakataa kuwazika watoto wa kike. Allah subhanahu wa ta'ala analisema ndani mwa Surat An-Nahl kwenye aya ya 58 ya 59 pale aliposema subhanahu wa ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadusuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wa idha bushira ahaduhum bil untha, pindi akipewa mmoja wao taarifa ya kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan, uso wake unakuwa umejikunja kwa hasira. Lakini si hivyo, yatawara min alqaumi, yani anakuwa umejikunja min sui ma bushira bi, kutokana na taarifa mbaya, anaita taarifa mbaya ya kupata mtoto wa kike min sui ma bushira bihi ayumsiku ala hunin am yadusuhu fi turab, anajiuliza nibaki naye hivyo hivyo mtoto wa kike katika udhalili au nimfukie nimdidimize katika mchanga? Haya ni katika mambo ambayo jahilia yalikuwepo. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi, anajificha kwa watu atakayeonekaniwe. Kwa nini? Min sui ma bushira bihi, kutokana na taarifa ambayo alizopata eti kwa ajili ya kuwa amepata mtoto wa kike. Anajiuliza, ayumsiku ala hunin am yadusuhu fi turabi, amzamishe kwenye mchanga au baki naye hivyo hivyo katika udhalili. Kitendo chao hichi, fikira yao hii ya kutaka kuwazika watoto wa kike na kuwazika watoto wa kike wakiwa hai, saa ma yahkumun, ni katika mambo mabaya ambao walikuwa wakiyahukumia. Lakini si hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama anasema wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, pindipo watoto wa kike hawa waliozikwa wakiwa hai, waliotupwa wakiwa hai, wataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idhal mau'udatu su'ilat, pindipo watoto wa kike waliotupwa waliozikwa wataulizwa bi ayi dhanbin qutilat, kwa makosa gani wameuawa. Sasa kama mtoto ambaye ndo kafanyiwa dhulma hiyo na mzazi au na nani, na mzazi au na mlezi, ataulizwa, vipi wewe uliyefanya kitendo hiki cha kumtupa mtoto wako ukatoa mimba? Vipi wewe ulimchukua mtoto wako ukamtia kwenye mfuko ya rambo ukaenda kumtupa jalalani, ukaenda kumtupa chooni, ukaenda kumtupa wapi? Wallahi, mbele ya Allah tabaraka wa taala mtaulizwa, tutaulizwa kama wazazi, walezi, wasimamizi wa familia zetu, kwa nini watoto wa kike hawa wameuawa, wametupwa, hawakuonekaniwa kama ni watoto? Ni jambo la msingi. Tabia hii kusema kweli sio mzuri, imekithiri wallahi, huzuni kubwa. Wakiwepo baadhi ya watu wanakwenda hospitalini ili waweze kupata watoto, lakini wakati huo huo kuna watu eti wanatupa watoto wachanga, wanatoa mimba na wala hawajali, hawabali, wanaona jambo la kawaida. Wallahi mtaulizwa, thumma latusaluna yaumaidhin anin naimi, kisha mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na neema mlizopewa, na watoto ni miongoni mwa neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Jitahidi mlee mtoto wako, na kama umeshindwa peleka katika vyombo vya serikali, ustawi wa jamii. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.